Kikeke nikiwa hapa London. Naam, katika sherehe mjini Kinshasa, Felix Tshisekedi ameapishwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo kubadilisha uongozi kwa njia ya amani. Amekula kiapo mbele ya umati mkubwa wa watu wenye furaha, wakiwemo wakuu wa nchi za Afrika na mabalozi. Tshisekedi anakabiliwa na changamoto kadhaa katika nchi hiyo yenye utajiri mwingi wa madini, lakini umenyonywa kwa faida ya wachache. Mbelechi Msochi anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imebadilishana madaraka kwa amani. Historia inaandikwa hapa na wengi walizani wasingeshuhudia tukio hilo. Hamasa ilikuwa kubwa hapa, safari ndefu hadi kufikia leo, lakini sasa uwanja umejaa, nguvu ni kubwa, watu wengi hapa wana furaha kubwa, hasa
Remplir loyalement et en fidèle serviteur du peuple les hautes fonctions qui me sont confiées.
kuhusu kupeana madaraka kwa amani. Awali rais mpya Tshisekedi aliumwa ghafla wakati anatoa hotuba yake baada ya kuapishwa. Tshisekedi mwenye umri wa miaka 55 alirejea tena dakika 12 baadaye. Wakati wa sherehe hizi, Tshisekedi alipokea bendera ya taifa na nakala ya katiba ya nchi kutoka kwa rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila. Kabila amekaa madarakani kwa miaka 18 katika nchi kubwa zaidi ya Afrika Kusini mwa Sahara. Na rais mpya Felix Tshisekedi aliomba raia wa DRC kusamehana na kutumika pamoja. Alisema wapinzani atatumika na wapinzani na anafungua mikono yake hata kwa wale ambao walidai kuibwa kura, iko tayari kutumika nao. Maelfu ya wafuasi wa Tshisekedi, wengi wao wakiwa wamevalia mavazi meupe, walisherehekea tukio hili la kihistoria nje ya ikulu ya taifa, makazi ya rais mjini Kinshasa. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.
Naam, kwa miaka 10 takriban 18 iliyopita nchi yenye utajiri wa madini ya demokrasia ya Kongo imeongozwa na mtu mmoja, Joseph Kabila, na leo anaondoka madarakani na Felix Tshisekedi, kiongozi wa chama cha kikongwe kabisa cha upinzani, amechukua nafasi yake. Licha ya wasiwasi kuwa uchaguzi ulikumbwa na utata, kuchukua uongozi kwa Tshisekedi ni ushindi mkubwa. Ni ushindi ambao ulikuwa ukisubiriwa na hamu kubwa na wafuasi wa chama chake. Waziri Khamsini anatueleza Tshisekedi ni nani na atakuwa rais wa aina gani?
Felix Tshisekedi mwenye umri wa miaka 55 aliahidi kuimarisha usalama, kukabiliana na ufisadi na kujenga nchi wakati wa kampeni zake. Katika mahojiano na BBC siku za hivi karibuni, Tshisekedi alitetea mipango yake hayo.
Nous pensons que en luttant efficacement contre la corruption et en favorisant
Tunafikiria kwa kukabiliana na ufisadi na kuweka mazingira mazuri ya biashara, tunaweza kuimarisha maisha ya raia wa Kongo. Leo hii Wakongomani wanaishi kwa dola 1 na senti 25 kwa siku, na kuongezea hiyo hadi dola 11 na senti 75 kwa siku ni muhimu.
Haya ndiyo makao makuu ya chama cha kwanza cha upinzani ambacho Etienne Tshisekedi alianzisha miaka 36 iliyopita. Hakuwahi kushinda urais. Kwa raia wengi wa Kongo, ushindi wa Felix Tshisekedi ni kutokana na harakati za babake Etienne Tshisekedi ambaye alifungwa kwa miaka mingi na pia kuwa uhamishoni. Hata baada ya kuapishwa, changamoto itakuwa kwenye kutawala nchi. Muungano wa chama tawala wa Rais Kabila anayeondoka madarakani umeshinda zaidi ya nusu ya viti vya bunge. Kwa hiyo Tshisekedi itabidi aungane na vyama vingine kwa mabadiliko yoyote kufanyika. Wapinzani wake wanamkosoa wakisema anaweza kushawishiwa kirahisi. Wandani wake wakiwemo wanafamilia wanapinga usemi huo.
Parce que j'ai vu,
Kuwa na moyo mkunjufu haimaanishi ni udhaifu. Atakuwa rais mzuri. Nimegundua kuwa anajaribu kuepuka makosa aliyofanya babake. Ni mtu mwenye dira na si mkaidi. Pale babake angesema hatuendi zaidi ya hapo, yeye anatafuta njia ya kuendelea mbele.
Uhalali wa urais wake bado unatiliwa shaka, lakini kwa sasa wengi, hata wale ambao hawakumpigia kura, wanaonekana kumpa fursa ya kufanya mabadiliko aliyoahidi. Wazir Khamsin, BBC.